Kwenye maisha leo hii mtu anaweza akawa anaonekana hakufai, lakini kesho akakufaa. Watu walisema ya kwamba chumvi inaweza isikufae asubuhi kwenye chai, lakini mchana kwenye sukuma wiki inafaa sana kuliko sukari yako unaoipenda. Kuna watu ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine walikosea kwenye biashara, kwenye kampuni, kwenye kazi yake, kwa namna fulani hivi hakufaa. Huyo mtu anaweza akaitwa Michael, na inawezekana ni wewe ni Michael. Ndio maana labda kwenye vikao vya bodi walisema hicho cheo usipewe wewe, wakasema hiyo safari ya kwenda mahali usiende wewe, kwa sababu ulionekana kana kwamba haufai, labda kwa makosa yako ya zamani au kwa udhaifu uliokuwa nao fulani, ukaonekana ya kwamba haufai kwa jambo fulani. Lakini nina habari njema leo ya kwamba hata kama leo ulikuwa unaonekana haufai au jana ulionekana haufai, mpaka mchumba kakuacha kwamba haufai, kuna neno la Bwana likitumwa linaweza likaenda likamfuata huyo mtu aliyekukataa, hiyo taasisi iliyokukataa, lile neno likawaambia hivi, nileteeni Marko. Hata kama mwanzoni hakuwa na sifa, hata kama mwanzoni aliharibu, hata kama mwanzoni uwezo wako ulikuwa ni mdogo kwa utaratibu wenu, lakini kwa sasa, kwa kazi hii, kwa tenda hii, kwa biashara hii, nileteeni nani? Marko. Na mchana huu wa leo, asubuhi ya leo, acha neno la Bwana liende kwa watu waliokukataa, likawaambie unafaa sana, wakupe kazi, wakupe tenda, wakupe nafasi katika jina la Yesu. Mtu mwenye imani aseme amen.